Mimi nilikuwa nasumbukana sana.
Kendo an nachandra ahinya.
Kwa nini?
Gimomiyo?
Kwa nini ndugu ameandaa mkutano siku 3
Gimomiyo owadwa oloso chokruok mar ndalo 3
na a strange person
gi ng'ano ma ok ong'eyo maber
ambaye hata hajawahi hubiri kanisani mwake?
ma pok oyalo kata e kanisane.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Unajua wahubiri wako very sensitive.
Ing'e ni joyalo gin ga jogo ma kichore ahinya.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Na ni jambo zuri kwa sababu ni mapenzi ya Mungu iwe hivyo.
En wach maber nikech en dwaro mar Nyasaye mondo obed kamano.
Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuona nimefika hapa.
Kendo aduoko ne Nyasaye erokamano ahinya kuom neno ni achopo ka.
Mimi ndio naitwa Pastor David Omondi.
An emiluonga ni Jakwath David Omondi.
Mimi ni Mjaluo tu kutoka Gem Anyiko
An mana Jaluo. Awuok Gem Anyiko
hapa Siaya County,
e Siaya County ka.
lakini nimejaliwa kama Mumias
To kata kamano adak Mumias.
na huko ndio Mungu alipatia kanisa.
Kendo ka Mumias kure ma Nyasaye nomiya kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Mi si mgeni sana kwa pastor
An ok an wendo ahinya gi jakwath
na hata mpenzi wake
kata gi jaherane.
tumewahi kutana,
Wasegarado.
lakini unajua kwa mambo ya Mungu kutembeleana kama kanisa,
To ang'eyo ni kuom wach Nyasaye limruok kaka kanisa,
hii ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
ma e odiechienga mokwongo chopo koni.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nilimwalika kwangu,
An nagwele e kanisana,
alikuja kutembea
nobiro wuoth
na nikamkaribisha sana.
kendo narwake.
Na unajua wakati tulikuwa tunaongea naye kwa simu,
Kendo e kinde mane wawuoyo kode e simu,
nikaona kiu ambayo ako nayo
naneno riyo mane en go,
na kiu yenye mimi niko nayo,
to gi riyo ma an bende an go,
nikaona inavuta upande mmoja.
to aneno ka wadok konchiel.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Maandiko inasema the birds of the same feather
Ndiko wacho ni winy machalre gin gi gibet ga kaachiel.
flock together. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Kwa hivyo ninamshukuru sana
Kuom mano, aduoko ne erokamano ahinya
kwa kunialika,
kuom gwela.
na najua si mimi amealika, amealika Kristo,
To ang'eyo ni ok an ema ogwela, ogwelo Kristo,
kwa sababu mimi sina chochote cha kuwapatia,
nikech an aonge gimoro manyalo miyou.
lakini Kristo ako na kile mnahitaji.
To Kristo to nigi gino mudwaro.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Kwa hivyo naamini Mungu ana mpango.
Kuom mano an gi yie ni Nyasaye nigi chenro.
Kama huu ni mkutano wa Mungu,
Kama en chokruok mar Nyasaye,
lazima Mungu atafanya chenye ametaka kifanyike.
to Nyasaye nyaka bi tim gino mosechano mondo otimre.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Maandiko inasema tusikose kukusanyika.
Ndiko wacho ni kik walewe chokruok.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Ni mapenzi ya Mungu tuwe kwa ushirika.
En dwaro mar Nyasaye mondo wabed e chokruok.
Na anasema mahali wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake,
Kendo wacho ni kama ji ariyo kata adek ochokre e nyinge, to obiro bet e diergi.
atakuwa miongoni mwao. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Kwa hivyo jambo la kwanza, tuko katika mapenzi ya neno,
Kuom mano wach mokwongo, wan e dwach wach,
kwa sababu tumekusanyika zaidi ya wawili watatu.
nikech wasechokre moloyo ji ariyo kata adek.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Na Mungu naye, kwa sababu yeye si kigeugeu,
Nyasaye bende, nikech en ok ojalokrega, en ok olokre,
yeye habadiliki, lazima atatimiza neno lake,
nyaka obi ochop wachne.
na kila amekusudia atatimiza.
To gi gino mosechano, obiro chopo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Mimi ningependa kuchukua hii fursa kuwaletea salamu nyingi kutoka kwa jamii yangu.
An daher kawo thuoloni mondo akelnu mos mang'eny mowuok e kuom jooda.
Mungu amenijalia, kwanza niko na mpenzi wangu hapa.
Nyasaye osekonya mokwongo an gi jaherana ka.
Mpenzi wangu nadhani pastor amemwambia akasimama, mmemuona.
Aparo ni jakwath osenyisougo, usenene.
Sister unaweza simama, labda wenye wameingia hawajakuona.
Nyaminwa nyalo chung' dipo ka joma eka odonjo pok oneni.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Huyo mpenzi wangu amekuwa dada wa kipekee.
Jaherana nosebedo nyaminwa makare makende.
Mungu alinipatia na kusudi.
Nyasaye nomiyago gi gimomiyo.
Tumekuwa tukipiga story na pastor,
Wasebedo kwago mbaka gi jakwath kalerone.
nikimwelezea ni vizuri kutafuta mapenzi ya Mungu kwa kila jambo.
En gima ber mondo idwar dwach Nyasaye, Dwar dwach Nyasaye e gimoro amora.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Na unajua kitu kizuri kina dhamana, hauwezi kuipata hivi,
Ng'eyo ni gima ber en gi nengo. Ok inyal yude ayuda kamano.
lazima ugharamike.
Nyaka ichul gowi.
Na Mungu naye anasema kile anatupatia ni kizuri sana.
Nyasaye bende wacho ni gino momiyowa en gima ber ahinya.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Mungu anaweza kuambia enda uza omena, na wewe unataka kufungua hardware.
Nyasaye nyalo wacho ni dhi us omena. In tidwaro yawo hardware.
Ukienda kufungua hardware itakuwa ni mashida na mateso,
Kidhi yawo hardware, obiro bedo chandruok gi chandruok.
kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Nikech idhi mopogre gi dwach Nyasaye.
Lakini ukifungua kazi ya omena
To kiyawo ohala mar omena,
utanuka nuka hiyo omena, lakini utakaa mzuri, utafurahia kwa sababu uko kwa mapenzi ya Mungu.
ibiro dumo omena, tibiro bet mokwe. Ibiro bedo mamor nikech in e dwach Nyasaye.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Na tukikuja hata upande wa ndoa,
To kata kwabiro e wach mar keny,
wewe unaweza ona mtu ako na bibi na hana masikio moja
inyalo neno ni ng'ato nigi dhako ma ite achiel onge.
na unashindwa, ama mwingine ameoa hana macho moja,
Tiwuoro. Kata ng'at machielo kendo dhako man gi wang'e achiel.
au unaona mwanadada mrembo amepata bwana mwenye anatembea hivi,
Kata ineno ka nyaminwa moro ma jaber onwang'o dichuo maling'o.
na unasema kwani huyu aliharibika kichwa?
Ka iwacho ni kare ng'ani ne wiye okethre.
Hakuona wazuri, hakuona warembo.
Ok noneno joma beyo. Ok noneno joma jobeyo.
Sio hivyo.
Ok en kamano.
Ukienda ukae na yeye polepole, huyo huyo mwenye anakaa kama anakaa mlemavu
Kidhi bet kode mos, ng'at machalo ng'ama ong'olno,
ama ana sikio moja, amempatia raha sana.
kata ng'ama nigi it achielno, omiye mor ahinya.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Na kuna mwingine ako na huyo mwenye anametameta,
To nitie ng'ama chielo, nitie gi ng'ama nyilni,
lakini usiku ni mangumi na mateke,
to otieno to en adhong' gagwecho.
kila wakati ni matusi,
Kinde ka kinde en ayany, kinde ka kinde en lweny.
kila wakati ni vita. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Kwa hivyo ni heri kupokea kile Mungu anakupatia
Kuom mano en gima ber mondo irwak gino ma Nyasaye omiyi
kuliko kile ambacho wewe unataka,
moloyo gino ma in midwaro.
ama kile unajaribu kutafuta kingine kinyume na cha Mungu.
Kata gino mitemo dwaro mopogore gi dwach Nyasaye.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Nilikuwa naomba hivi,
Akwayo kama.
sijui kama mnaweza songa karibu kidogo hapa mbele.
Ok ang'e ni be unyalo sude nyime koni machiegni.
Songeni hii viti, msonge kidogo. Bwana asifiwe sana.
Suduru mondo upong' kombe ma mbele gi.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana
Kuom mano duoko ne Nyasaye erokamano ahinya
kwa hii nafasi ya kipekee
kuom thuolo makende ni
na ya neema kuu ambayo Mungu ametupatia
kod gi ng'uono ma Nyasaye osemiyowa
ili tuweze kusanyika hapa siku ya leo,
mondo wanyal chokre kae odiechieng' ma kawuono,
na naamini Mungu atawabariki.
kendo an gi yie ni Nyasaye biro gwedhou.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Mungu hafanyi biashara ya hasara.
Nyasaye en ok olokga ohand lal.
Tuko pamoja?
Wan kaachiel.
Mungu hafanyi biashara ya hasara.
Nyasaye ok lok ohand lal.
Maamuzi ya Mungu ni perfect.
Ng'eto mag Nyasaye gin mago makare chutho.
Mawazo ya Mungu ni perfect.
Pach Nyasaye gin malong'o chutho.
Chenye Mungu anaamua ni perfect.
Gima Nyasaye ong'ado no en gino mowinjore chutho.
Na Mungu hakosei. Mungu hakosei.
Nyasaye ok kethga, ok tim makosa.
Praise God. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Ni wangapi wanatazamia kwa Mungu?
Ji adi mogeno kuom Nyasaye?
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nabii anasema unapokea kulingana na vile unatarajia.
Janabi wacho ni ibiro yudo kaluwore gi gino migeno yudo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Wacha niwajenge imani kidogo.
We mondo agerie yieu matin.
Mimi siamini kwa Mungu ambaye afanyi kazi.
An ok ayie kuom Nyasaye mok ti.
Siamini kwa Mungu ambaye haonekani.
Ok ayie kuom Nyasaye mok ne.
Siamini kwa Mungu ambaye ni kiziwi.
Ok ayie kuom Nyasaye mamomo.
Ninaamini kwa Mungu ambaye anasikia.
An ayie kuom Nyasaye mawinjo.
Ninaamini kwa Mungu ambaye anaponya.
Ayie kuom Nyasaye machango.
Ninaamini kwa Mungu ambaye anabadilisha.
Ayie kuom Nyasaye maloko.
Praise God.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Sasa kama tumekuja hapa, tuwe na imani.
Koro ka wabiro ka, wabed gi yie ni wan e nyim Nyasaye, kendo Nyasaye nyalo duto, kendo gino mwabirogo mondo wayie ni obiro loyonwa.
Tuko mbele za Mungu na Mungu anaweza yote. Na yale tumekuja naye, tuamini atatushughulikia. Praise God.
Ruoth opaki.
Kwa nini tunaenda kanisani?
Ang'o momiyo wadhi e kanisa?
Tunaenda kanisani ili tusaidike na Mungu, ili tupeleke shida zetu kwake,
Wadhi e kanisa mondo Nyasaye okonywa, mondo waterne chandruogewa, mondo wabed kode gi lalruok, mondo okonywa.
tuwe na ushirika na yeye na tushughulikie. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki, Ruoth opaki, Ruoth opaki.
Praise God. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapenzi, tazamieni kwa Mungu,
Kuom mano joherana, genuru kuom Nyasaye.
msinitazame mimi,
Kik ugen kuoma.
tazama aliko Yesu.
Ng'iuru mana kama Yesu nitie.
Praise God.
Ruoth opaki, Ruoth opaki.
Praise God. Ninajua Yes, Mungu hutumia mwanadamu,
Ang'eyo ni adier Nyasaye tiyoga gi dhano.
lakini usiweke mawazo kwa mwanadamu,
To kik iket pachi kuom dhano.
msiweke mawazo kwa Omondi.
Kik uket pachu kuom Omondi.
Usiangalie Omondi useme Omondi wa Mumias, uangalie Omondi.
Kik ing'i Omondi miwach ni Omondi ma ja Mumias, miket wang'i kuome.
Wacha mimi niwe pasia. Wacha mimi niwe pasia.
We mondo an abed pasia.
Tazama Yesu.
Ng'i Yesu.
Tazama zaidi ya Omondi
Ng'i gino moloyo Omondi.
na uone Yesu.
Mondo ine Yesu.
Na ukiona Yesu, chochote umekuja nayo siku ya leo, shauku yote ambayo umekuja nayo, unaenda kupokea in Jesus name.
To kineno Yesu, to gimoro amora mibiro go kawuono, riyo moro amora mibiro go, idhi yudo e nying Yesu.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki ahinya.
Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi sana.
Kuom mano ok abi dhi e weche mang'eny.
Ningependa tufungue Isaya 55
Daher mondo wael Isaya 55,
mstari wa 11.
kwan matindo 11.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nitasoma kwa Kiswahili, nasema Isaya 55 verse 11.
Isaya 55 kwan matindo 11.
Inasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoituma.
Owacho kama: E kaka wachna nobedi mowuok e dhoga, ok enoduog ira nono, to notim gima ahero, kendo nonwang' gweth kuom tich maore mondo otim.
Amen. Tuombeni.
Walamuru.
Asante sana Baba wetu wa mbinguni, tuko mbele ya uwepo wako Jehova Jireh. Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe Bwana. Haujabadilika, ungali Mungu yule yule. Ulisema wewe ni yule wa jana, leo na hata milele, na neno lako liko imara milele. Neno lako ndilo wewe mwenyewe. Na Bwana, tunakushukuru kwa fursa hii kutambua ya kwamba wakati huu wa jioni umetufunulia neno lako, na tunajua ni wewe mwenyewe umekuja kujifunua hata kwa kanisa lako kupitia kwa mjumbe wakati wa mwisho. Tunasema ni asante Baba wa mbinguni, maana ni neema kuu kujua mambo haya. Tuko mbele ya uwepo wako Bwana wa mabwana. Hawa wapenzi wametoka, wameacha shughuli mbalimbali, wanakuhitaji Bwana, wanataka wakuone Mungu wa rehema, wanataka uwaponye Jehova, wanataka uwainue Mfalme, wanataka ushughulikie mahitaji yao. Oh Jehova, mimi sina chochote, bali najiachilia mikononi mwako. Oh mighty God, great Holy Spirit, this is the time, Master. I just surrender, Jehovah, into your mighty hand, Lord. May you come and reign, Jehovah. Come and minister to your children, Jehovah Jireh. May they hear from above, Almighty God. As they go home, Jehovah Jireh, may they testify, O God, glorify you in your name, Almighty. Lord, I commit everything to you, Father. Have your own way, Jehovah, as I pray this, believing and trusting in Jesus' name.
Amen.
Amen. Amen. Tunaweza kaa chini.
Nyalo bet.
Nashukuru Mungu sana.
Adwoko ne Nyasaye erokamano ahinya.
Sina jambo geni sana.
Ok an gi wach mawendo ahinya.
bali tutajifunza yale mengine najua mmeyasikia,
To wabiro mana puonjre mana gik mang'eny ni usewinjo.
na najua Mungu amewapatia mchungaji mzuri.
Ang'eyo ni Nyasaye omiyou jakwath maber.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Mimi nikiwa na mbele zake huwa nasema mimi ni mtoto sana
An kane nyime to awachoga ni an nyathi ahinya.
na sistahili kunena hata penye yako,
Ok awinjra kata wuoyo kama entie.
lakini kwa sababu ya mwito wa Mungu
To nikech luong mar Nyasaye
ndiposa hata nimesimama hapa.
emomiyo achung' kata kae.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Ningetaka tujifunze jambo fupi nikiweka msingi.
Daher mondo wapuonjre wach moro matin kaketo mise.
Msingi wangu ni neno heading ama somo ambalo tunajifunza ni Word of God
Puonjruok ma wan go en wach Nyasaye
in the right atmosphere.
ka en e lwasi makare.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki ahinya.
Sijui kama mmepata hiyo heading.
Ok ang'e ni bende wi wachno odonjonu.
Neno la Mungu
Wach Nyasaye
in the right atmosphere.
kanie lwasi makare.
Katika mazingira mazuri. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nitaanza kwa kusema hivi.
Abiro chako kawacho kama.
Mimi kabla sijakutana na Mungu,
An kane pok arado gi Nyasaye,
kabla sijaamini ujumbe wa wakati,
kapok nayie ote mar tieng' mogik ni,
nilikuwa mtoto ambaye mwerevu sana kwa nyumba yetu,
ne an nyathi mariek ahinya e odwa.
na shetani alikuja akararua maisha yangu
Kendo Satan nobiro moyiecho ngimana
kupitia katika njia ya kimapepo,
kokalo e yorego mag Satan.
na nilifika class 4, 5
Nachopo e klas 4, 5,
na nikakuwa mwendazimu.
mane neko nomaka.
Na nikakuwa mwendazimu for 10 years.
Mana bedo janeko kuom higni 10.
Kama ni kulala kwa mitaro, kwa vichaka, kwa nini,
Ka en ninde mtaro, ninde bunge,
yote nilipitia.
mago duto nakale.
Kama ni kuishi kama chokora,
Ka en dak kaka chokora, mago nakale.
nilipitia. Na nilipitia maisha ya mateso,
Na akale ngima mar sandruok
na hata nikawekwa kwa rumande.
moketa nyaka e remand.
Sikuwa nimeiba kitu ya mtu,
Ok ni nakwalo gir ng'ato,
lakini ulimwengu wa mateso ya mapepo.
to en piny mar sandruok mag jochiende.
Na unajua ukiambia watu kuna mapepo,
Ing'e ni kiwacho ne ji ni nitiere jochiende,
hata waaminio wengine hawaamini kuna mapepo.
kata jomoyie moko ok oyie ni nitiere ga jochiende.
Kuna waaminio wengine wanasema tu ukishaamini tosha.
Nitie jomoyie moko mawacho ni kiseyie, mano romo.
Kuna watu wengine wanasema hakuna mapepo,
Nitie jomoko mawacho ni onge jochiende,
na wengine wanasema mimi siwezi fungwa na mapepo.
to nitie jomoko be mawacho ni an jochiende ok nyal tweya.
Lakini nabii anasema
To janabi wacho
mapepo ni real vile Mungu ako real.
ni jochiende gin mahie mana kaka Nyasaye bende en mahie.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Ni ile mapepo inafanya kazi kwa viwango tofauti.
Gin jochiende matiyo e yore mopogore opogore.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God. Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
So kutoka hapo
Koro kowuok kanyo,
nitaikatisha kwa sababu ya muda.
abro ng'ade machuok nikech sa.
Ninataka kusema hiyo ndio niingie kwa kitu kidogo alafu tumalize.
Adwaro ni mondo awach mano eka awach gimoro matin ma watieko.
Ilinichukua miaka 10
Nokawa higni 10
nikiwa katika ufungwa wa shetani,
ka an e twech mar Satan,
na nikateseka sana.
kendo nasandra ahinya.
Na kutoka hapo
Kendo kowuok kanyo,
nikakuja nikaanza wakati nilianza kushikwa na kiu ya Mungu,
kanachako bedo gi riyo mar Nyasaye,
hakuna dini sikuwaingia.
onge din mane ok adonje.
Hakuna dhehebu sikuingia.
Onge din mane ok adonje.
Kitu yenye sikuwa nimeingia ni msikiti.
Kama ne ok adonje en mana msikiti, kama jo Waislamu leme.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Lakini nilikuwa almost.
To ne achiegni.
Kwa nini?
Nikech ang'o?
Nilikuwa naenda hapa, sipati chenye nataka.
Nonwang'o adhi ka, To ok ayud gino madwaro.
Naingia hapa, sipati pumziko.
Adonjo ka, ok ayud yweyo.
Naingia hapa, sipati pumziko.
Adonjo ka, ok ayud yweyo.
Naingia hapa, sioni mabadiliko.
Adonjo ka, ok ane lokruok.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Na hiyo ilinifikisha mahali nikaamua kujiua.
To mano nochopa kamoro mana ang'ado ni koro adwa negra.
Nilijaribu kujiua mara tatu.
Natemo negra nyadidek.
Nilichukua kisu nikajidunga.
Nakawo pala machuorago
Mungu akashikilia, haikuniua.
ma Nyasaye omako ok nonega.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nilijaribu kwenda kwa reli,
No, natemo dhi e reru
gari nikanyage nikufe,
mondo gari oring kuma mondo atho,
lakini Mungu akazuia.
mano Nyasaye nogeng'o.
Kuna kitu kama upepo ilitokezea mahali, na najua hiyo ilikuwa ni Mungu.
Nitie gimoro manobiro ka yamo to ang'e ni mano ne en Nyasaye manokudho kama mogola e bathe
Ikafanya hivi, nikalitupa kando na gari kapita.
ma gari nokalo.
Ya tatu nikangoja basi ikitoka Nairobi, nikakimbia kujitupa hivi
Mar adek, narito mtoka kowuok Nairobi. Naringo mondo alwar e ndara
tena, Mungu akazuia hiyo kifo
ma Nyasaye ochako geng'o thono.
kupitia kwa nguvu fulani za upepo zikanisukuma kando.
Yamo moro nobiro matek modhira oko.
Na hapo baada ya hiyo experience,
To kanyo bang' kalo e mano kaywak
nikiwa nalia, Mungu kama huwezi nionyesha ukweli,
ni Nyasaye ka ok inyal nyisa adiera, ber mondo atho.
ni heri nikufe. Sasa ndio sauti kaniongelesha.
Koro eka duol nowuoyo koda ni an joherawa, yie oteni.
Mimi wapenzi, kuamini hii ujumbe, nilisikia sauti ya Mungu mwenyewe.
Nawinjo duond Nyasaye owuon.
Mungu aliniita mwenyewe
Nyasaye noluonga en owuon manochika
na akanielekeza, akaniambia hii kitu unatafuta,
ni gimidwaro ni dhi kama kama, ibiro yudo adiera.
enda mahali fulani utapata hii ukweli. Praise God.
Ruoth opaki.
Hivyo ndio nilikutana na ujumbe,
Mano e kaka narado gi ote.
na baada ya kukutana na ujumbe nikaamini.
Bang' kane aserado gi ote na mayie, ok nogik gi kanyo.
Haikuishia hapo. Kuna watu wameamini ujumbe na wamebakia pale.
Nitie jomoyie ote to gisiko kanyo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Lakini nilipoamini, Mungu akanipatia neema.
Anto kana yie, Nyasaye nomiya ng'uono.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Na nikatafuta Roho Mtakatifu.
Mana manyo Roho Maler.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Wale ambao wamesoma message ambayo inaitwa Total Deliverance,
Jogo mosomo ote ma iluongo ni
ukombozi mkamilifu,
resruok moromo chutho.
nabii anasema
Janabi wacho
ili mtu
ni ma en ng'ato
hata yeye mwenyewe nabii alikuwa na hasira hata ya kuua.
kata en owuon janabi ne en gi mirima manyalo neko.
Praise God. Lakini anasema mtu anapata ukombozi mkamilifu.
To wacho ni ng'ato yudo resruok moromo chutho.
Sikizeni vizuri.
Winjuru maler.
Mtu anapata ukombozi mkamilifu
Ng'ato yudo resruok moromo chutho
si kwa kuamini tu ujumbe,
ok mana kokalo e yie ote,
lazima upokee Roho Mtakatifu.
nyaka iyud Roho Maler.
Praise God.
Ruoth opaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Mtu anapokea total deliverance
Ng'ato nwang'o res moromo chutho
wakati anapokea Roho Mtakatifu.
sama oyudo Roho Maler.
Unaweza kuamini ujumbe, wewe ni mwizi, wewe ni msharati, wewe ni mkora, wewe unafanya vituko, lakini uko kwa ujumbe.
Inyalo yie ote, in jakuo, in jachode, in mkora, in itimo gik malich, to in e ote.
Praise God.
Ruoth opaki.
Kwa sababu nini?
Nikech ang'o?
Haujazaliwa mara ya pili.
Pok onyuoli nyadiriyo.
Hii mwili hii ya Mjaluo, ya Mluya, ya Mkenya, ya wizi, lazima ibadilishwe.
Ringruogni mar Jaluoni, mar Mluya, mar Jakenya, en mar kuo, en nyaka loke.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Ruoth opaki.
Hii mwili isipobadilika,
Ringruogni kok oloki, ka ok oloki, to ok ibi konyri.
usipobadilishwa, hautajisaidia. Hautajisaidia.
Ok ibi konyri.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Sasa Mungu, hiyo mapepo ilikuwa inanitesa.
Koro Nyasaye, jochiendego mane sandago,
Wakati nipata Roho Mtakatifu, nikapata pumziko.
kana ayudo Roho Maler, nayudo yweyo.
Nabii anasema Roho Mtakatifu ndiye analeta pumziko kamili.
Janabi wacho ni Roho Maler emokelo yweyo mahie.
Praise God.
Ruoth opaki.
Hautasumbuliwa na tamaa za mwili,
Ok gombo mag ringruok ok bi chandi.
hautasumbuliwa na mambo ya dunia.
Weche mag piny ok bi chandi.
Hautasumbuliwa na vitu vingine.
Gik mamoko ok bi chandi.
Roho Mtakatifu akiingia, ni Kristo ndani yako, ni uhai wa Mungu, ni maisha ya Mungu.
Roho Maler kodonjo, en Kristo en iyi, en ngima mar Nyasaye, en ngima mar Nyasaye.
Praise God.
Ruoth opaki.
Hallelujah.
Haleluya.
So kutoka hapo nikapata pumziko
Koro kowuok kanyo, kanyo ema nayude yweyo.
juu ya hiyo mapepo,
Kowuok kuom jochiendego, to mahali na
na hali yangu ikarudi sawa sawa, na nikarudi sawa sawa.
noduogo kare, mana duogo kare.
Na kutoka hapo Mungu akaninenea.
Kendo kowuok kanyo, Nyasaye nowuoyo koda.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mungu akaniambia nisimamie kwa uaminifu,
Nyasaye nowachona ni achung' gi gadiera
na ananiandaa kumfanyia kazi.
kendo oika mondo atine.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mnakumbuka ushuhuda wa nabii?
Unyalo paro neno ma janabi.
Wakati Mungu alikuwa anamuandaa kabla hajaanza huduma,
Kane Nyasaye ike kapok ochako tich,
alikuwa anaambiwa na Mungu na sauti ya Mungu,
duond Nyasaye ne wachonega ni kik ililri, kik ililri, kik ililri.
usijichafue, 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 niko na kazi na wewe.
An kodi gi tich.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Ruoth opaki.
So wakati ilipofika, Mungu akaniita, akanithibitishia, ameniita kama pastor na akanipatia huduma.
Koro ka kinde nochopo, Nyasaye noluonga moyangona, oluonga kaka jakwath ma omiya tich.
Praise God.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Akanipatia huduma na Mungu akanipatia kipawa, kipawa ambacho nimeona Kristo na nikaona sababu
Nomiya tich. To Nyasaye nomiya mich. Mich ma aseneno Kristo kendo ang'eyo, aneno gimomiyo
Mungu alitaka hiyo kupitia hali ya wenda wazimu.
kokalo e hali mar nekono.
Ilikuwa ni Mungu alitaka nipitie hiyo,
Nyasaye ne dwaro ni mondo akalie mano
ndio sasa akinipatia kipawa,
mondo koro komiya mich,
na hiyo kipawa ifanye kazi kama ile ilikuwa alifanya.
to michno mondo oti kaka notiyo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Katika hii huduma hakuna mahali Mungu anashindwa.
E tijni onge kama iloye Nyasaye.
Mungu nimemuona akifanya mambo, hata akifufua maiti.
An aseneno Nyasaye kotimo gik moko, ka ochiero kata ng'ama otho.
Praise God.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
So neno la Mungu katika mazingira inayokubalika
Kuom mano, wach Nyasaye e lwasi no mowinjore
inazaa matunda.
en onyago olemo.
Neno la Mungu, praise God.
Wach Nyasaye, Ruoth opaki.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Wach Nyasaye en Nyasaye owuon.
Neno la Mungu ni uhai wa Mungu mwenyewe.
Wach Nyasaye en ngima mar Nyasaye owuon.
Neno la Mungu haliwezi kushindwa.
Wach Nyasaye ok nyal lo.
Neno la Mungu linaumba.
Wach Nyasaye en ochweyo.
Neno la Mungu lina nguvu zote, linashinda atomic bomb, linashinda silaha zote.
Wach Nyasaye en gi teko duto. En oloyo atomic bomb, oloyo gik duto.
Praise God.
Ruoth opaki.
Neno la Mungu linaweza kuumba saa hii, linaweza kufufua saa hii, linaweza kung'oa upofu saa hii.
Wach Nyasaye nyalo chweyo sani, nyalo chiero sani, en nyalo tieko muofu sani.
Praise God.
Ruoth opaki.
Neno la Mungu linaweza kutoa kansa saa hii.
Wach Nyasaye en nyalo golo kansa sani.
Praise God.
Ruoth opaki.
Maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Nikech wach Nyasaye en Nyasaye owuon.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Ruoth opaki.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki ahinya.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki ahinya.
Hebu tusome hapa message ya the conflict between God and Satan.
Wasomane rakruok ma e kind Nyasaye gi Satan.
Nabii anasema hivi namba 62.
Janabi wacho kama, namba 62.
And look where it is.
To ne ane kama entie.
It is not just for one or two in a church.
Ok en mana ne ok en ne ng'ato achiel kata ji ariyo e kanisa.
Sio kwa mtu mmoja ama kwa watu wawili kanisani.
Ok en ne ng'ato achiel kata ji ariyo e kanisa.
Yaani Mungu hawezi fanya tena mtu mmoja kanisani ama watu wawili.
Tiende ni Nyasaye ok onyal tiyo mana gi ng'ato achiel kata ji ariyo e kanisa.
Sikiza vile nabii anasema.
Winj ane gima janabi wacho.
It is for every one of us.
En ne wan duto.
Praise God.
Ruoth opaki.
It is for every one of us.
En ne wan duto.
Every believer has a right to take this word and fight the enemy
Ng'ato ang'ata moyie nigi ratiro mar kawo wachni kendo kedo gi jawasigu kamoro amora mirome kode.
everywhere you meet him. Praise God.
Ruoth opaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Nabii Anasema sio mtu mmoja ama wawili,
Janabi wacho ni ok ng'ato achiel kata ji ariyo, ok jakwath kende,
sio pasta peke yake ndiye amepewa nguvu juu ya mapepo,
ni emomi teko ewi jochiende,
sio mtu mwingine peke yake.
ok ng'at machielo kende, ng'ato ka ng'ato kuomwa.
Kila mmoja wetu, nabii anasema tunaweza kuchukua neno na tukutane na shetani mahali popote pale, mahali popote pale, na tumushinde, tumushinde.
Janabi wacho ni wanyalo kawo wach mwarad gi Satan kamoro amora kendo waloye, waloye.
Praise God.
Ruoth opaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Neno la Mungu linashinda shetani, lina nguvu juu ya shetani.
Wach Nyasaye oloyo Satan, en gi teko moloyo Satan.
Praise God.
Ruoth opaki.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Sio neno la pasta, sio neno la mwanadamu, ni neno la Mungu.
Ok en wach pasta, ok en wach dhano, en wach Nyasaye.
Sio mimi ndio nashinda shetani.
Ok an ema aloyo Satan, an jakwath mana adier,
Mimi ni pasta ndio, lakini mimi sina uwezo juu ya shetani.
to an aonge gi teko moloyo Satan.
Ni neno ndio lina nguvu juu ya shetani.
En wach ema nigi teko moloyo Satan.
Kazi yangu kama pasta ni kuchukua neno.
Tija kaka jakwath en kawo wach.
Praise God.
Ruoth opaki.
Nikichukua neno, tuko pamoja, neno litanipatia ushindi juu ya shetani.
Kakawo wach, wan kaachiel, to wach biro miya loch ewi Satan.
Praise God.
Ruoth opaki.
Everywhere you meet the enemy,
Kamoro amora mirade gi jawasigu, Ruoth opaki.
praise God, this one is what you have to use.
Wachni e gima nyaka itigo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki ahinya.
Sasa sikiza, ninaongea ujumbe, neno la Mungu
Winji, awuoyo kuom ote mawacho ni wach Nyasaye
katika mazingira yanayofaa.
e lwasi no mowinjore.
Sikizeni wandugu na wadada,
Winjuru jowete gi nyimine.
anyisu jo Bondo,
Wacha niwaambie watu wa Bondo, wacha niwaambie leo.
we anyisu kawuono, an jaluo jagem ka.
Mimi Mjaluo kutoka hapa Gem.
Quote mineno masomo no,
Hiyo quote ambayo nimewasomea watu wengi wanaisoma ma ok ginwang'o e luo.
ji mang'eny some without revelation. Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Jibro watasoma na wanasema tutashinda shetani, tutashinda shetani.
Gibiro some to giwacho ni wabiro loyo Satan, wabiro loyo Satan.
Oya penjo penjo, ji adi masomo Muma pile pile to jachien otweyogi kabisa, donge nitie?
Wacha niwaulize swali, wangapi wanasoma Biblia kila siku, lakini shetani bado amewafunga? Si wako?
Haleluya.
Haleluya.
Ji adi masomo Muma pile pile
Wangapi wanasoma Biblia kila siku, lakini bado shetani amewafunga?
to jachien otweyogi, otweyo nyithindgi, otweyo nyithindgi, otweyo ohandgi, otweyo miechgi.
Amefunga watoto wao, amefunga biashara zao, amefunga maboma zao, lakini wanasoma Biblia.
Lakini kisomo Muma, jomoko be somo message, to gikawo message no giketo kata e bath otanda,
Wengine wanasoma message, alafu wanachukua message wanaweka kando ya kitanda, lakini usiku shetani anawanyonga.
to otieno jochiende deyogi. Praise God.
Ruoth opaki.
Kuna watu wanasoma ujumbe,
Nitie joma somo ote, gisomo, gisomo, giwinjo, kata kamano Satan obet kuomgi.
wanasoma, wanasoma, wanasikia, lakini shetani amewakalia. Shida iko wapi?
Chandruok ni kanye?
Praise God.
Ruoth opaki.
Mungu hajabadilika.
Nyasaye pok olokore.
Mungu hajabadilika.
Nyasaye pok olokore.
Kile kinajalisha ni mazingira.
Gino malich en lwasi.
Praise God. Kile kinajalisha, kile kitaleta Mungu chini ni mazingira inatengeneza mazingira masafi.
Gino malich, gima biro kelo Nyasaye piny en lwasi miloso, en lwasi.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mungu hawezi shuka mahali pachafu.
Nyasaye ok nyal lor kama lil.
Mungu hawezi shuka mahali pachafu.
Nyasaye ok nyal lor kama lil.
Praise God.
Ruoth opaki.
Leo watu wanasema tunataka kuona Mungu, tunataka kuona Mungu.
Kawuono ji wacho ni wadwa neno Nyasaye, wadwa neno Nyasaye.
Watu wanakuja kanisani wanaimba, praise God, na wakitoka kanisani wanaenda masengenyo, wanaenda kwa vituko, wanaenda kwa nini?
Ji biro e kanisa, giwer, Ruoth opaki. To ka giwuok e kanisa, gidhi e kuoth, gidhi e gik malich, gidhi ang'o?
Wanaenda kwa usharati, wanaenda kwa siasa, na wametoka kanisani.
Gidhi e chode, gidhi e siasa, to giwuok e kanisa.
Mnatarajia kuona Mungu namna gani?
Ere kaka ugeno maneno Nyasaye?
Mnatarajia Mungu ashuke hapa namna gani?
Ere kaka ugeno ni Nyasaye olor ka?
Praise God.
Ruoth opaki.
Ndio mimi nasema na tangu Mungu aniite
Emomiyo awacho, nyaka ne Nyasaye luonga, an gi chir achiel.
niko na ujasiri moja. Mkutano wa Mungu lazima ashuke.
Chokruok mar Nyasaye nyaka olor.
Mkutano wa Mungu lazima aponye.
Chokruok mar Nyasaye nyaka ochangi.
Mkutano wa Mungu lazima mapepo itii.
Chokruok mar Nyasaye nyaka sanduku Ruoth opaki.
Praise God. Tuko pamoja. Ule Mungu wa Branham, ule.
To Nyasach Branham,
Hapa leo.
En ka kawuono, Ruoth opaki.
Praise God. Kwa njia ya Roho Mtakatifu.
E yor Roho Maler, entie ka.
Ako hapa. Ule Mungu wa Peter, ule Mungu wa Paulo hajabadilika.
En Nyasach Peter, Nyasach Paulo, ok obi lokore, pok olokre.
Hajabadilika. Anasema yeye habadiliki.
Owacho ni en ok olokore.
Lakini ili tumuone, ili wagonjwa wakuja hapa kanisani, wenda simu wakuja kanisani na waombewe wakombolewe,
Kata kamano, mondo wanyal nene, mondo jotuo bi e kanisa ka, mondo joneko bi e kanisa ka, ma lemnegi, magonygi, joma nigi kansa gibi e kanisa mondo lamnegi ma gichangi.
wenye wako na kansa wakuja kanisani waombewe wapone, ili wenye wako na magonjwa ya sukari,
Joma nitie gi tuo mar sukari,
ili wale watu wako na wenda wazimu
joma nigi jochiende,
wakuja kanisani
mondo gibi e kanisa malamnegi, maresgi.
na waombewe na wakombolewe. Inahitaji
Dwaro
watu ambao ni wasafi, ni wasafi, wamejilinda, wamejitenga na dhambi.
ji ma gin maler, joma ler, giritre, gipogore gi richo.
Bila hiyo mtaimbanga tu na muone Mungu.
Ka onge mano, ubiro ga wero awera to ok une Nyasaye.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Neno la Mungu
Wach Nyasaye
inahitaji mazingira.
odwaro lwasi.
Unajua,
Ng'eyo,
shetani akitaka kuangusha kanisa,
Satan kadwa goyo kanisa piny,
anaruhusu watu wanakuwa wachafu.
to omiyo kata ochiwo thuolo mondo ji obed molil.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja?
Wan kaachiel.
Kuna ndugu mmoja, na nataka kusema hii kama oda ya nabii.
Nitie owadwa moro. Adwa mondo awach ma kaka oda mar janabi.
Nabii anasema deacon ama mtu yeyote kanisani,
Janabi wacho ni dikon kata ng'at moro amora e kanisa,
ukiona mtu amefanya makosa,
kineno ng'ato kotimo ketho, to dhi ire.
mwende, mwende, mwambie, dada, hapa na hapo umekosea.
Dhi ire, wachne nyaminwa, ka gi ka iketho,
Mrekebishana wawili,
mondo urieru un ji ariyogo.
na akikubali arekebishe,
To koyie molokore,
ibakie siri yenu wangapi,
to mondo odong' siri maru ji adi?
na Mungu awe shahidi.
To Nyasaye mondo obed janeno.
Akikataa, chukua shahidi mwingine, enda muongeleshe, mwambie, muongeleshe.
Kotamore, kaw janeno machielo, dhiuru ire mondo uwuo kode, wachne, wuo kode.
Akitubu, iishie hapo.
Kolokore, to wachno rum kanyo.
Akikataa, tafuta shahidi watatu.
Kotamore, dwa janeno mar adek.
Maandiko yanasema jambo lolote lithibitishwe kwa mashahidi wawili watatu.
Ndiko wacho, wach moro amora mondo yangi kuom joneno ariyo kata adek.
Akikataa, iletwe kanisani.
Kotamore, mondo okele e kanisa.
Ikishaletwa kanisani, pastor achukue hatua.
Kosekele e kanisa, mondo koro jakwath okaw ndam.
Huyo mtu ameshindikana. Nabii anasema awekwe nje ya kanisa.
Ng'ano koro tije tek, janabi wacho, mondo koro kete oko.
Praise God. Lakini saa hii unapata mtu amekosea,
To sani inwang'o ka ng'ato ketho,
jambo lenyewe hajaongeleshwa,
wachno bende pok owuoye kode,
huyu ametoka ameenda ameambia huyu,
ng'ani wuok odhi wacho ne ng'ani.
unajua ndugu John amefanya, ulimuona kweli?
Ing'e ni owadwa John otimo, be inene adier?
Unajua chenye alifanya, hiyo maneno yenye alifanya, umeweka mpanda mbegu ya itilafu.
Ing'e gima otimo? Ing'e gima notimo? Iseketo pidho kodhi mar kiawa.
Bwana asifiwe sana. Unatoka hapo, huyo mwingine anakimbia kuambia ndugu mwingine,
Iwuok kanyo, ng'at machielo odhi ringo dhi wacho ne owadwa machielo.
unaona, unasikia maneno ya nani?
Ineno, ineno wach ng'ane, ineno wach ng'ane, be isewinjo wachno?
Unasikia maneno ya nani? Unasikia hiyo maneno. Sasa unapata
Koro iyudo kanisa,
kanisa yote inaweza kuwa imejua kitu moja imefanyika kwa ndugu John.
koro kanisa duto ong'eyo gimoro achiel motimre kuom owadwa.
Kila mtu amejua.
Ji ng'ato ka ng'ato ong'eyo.
Kila mtu amejua. Kwa nini?
Nikech ang'o?
Huyu mtu alivunja neno,
Ng'ani noketho ndiko,
akachukua mambo ya fulani akasambaza.
okawo wach man kuom ng'ato to okeyo.
Na hata kama alikosea, huyu mwenye anasambaza naye anaharibu utaratibu wa neno,
To kata ka noketho, ng'ama keyo ni en bende oketho chenro mar wach, oketho kabisa.
anaharibu zaidi. Praise God.
Ruoth opaki.
Sasa mazingira kama hiyo
Koro lwasi machal kamano,
unapata Mungu hawezi tembea.
inwang'o ka koro Nyasaye ok nyal lor.
Neno la Mungu hata mkilihubiri namna gani,
Wach Nyasaye kata de uyal machal nade,
hata ilihubiriwa watu wakipiga mangumi na mateke,
kata ka ji Iyale ma ji gwecho to goyo adhong'.
Hata watu walia hapa usiku wote wakilia mpaka asubuhi.
Kata ji ywage e iye ka nyaka okinyi.
Oh, Mungu tutembelee.
O Nyasaye madilimwa.
Oh, Mungu tuonekanie.
Nyasaye nenriniwa.
Oh, Mungu Abraham tunataka kukuona.
Nyasach Branham wadwa neni.
Hawezi shuka.
Ok onyal lor.
Praise God.
Ruoth opaki.
Kwa sababu watu wamechafuka.
Nikech ji olil.
Fitina iko kanisani. Fitina iko kanisani.
Fitina nie kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Mungu ni mtakatifu.
Nyasaye oler.
Ni mtakatifu.
Oler.
Praise God.
Ruoth opaki.
Anataka mazingira safi.
Odwaro lwasi maler.
Ndiye atembee.
Eka owuothi.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Wacha niwaambie ndugu na wadada, hatuhitaji kuhubiri mahubiri mingi ndio Mungu ashuke.
We mondo awach ne owete gi nyimine. Ok dwarre ni mondo wayal yalo mang'eny eka Nyasaye lor.
Tunaweza soma andiko na mradi mimi kama pastor niko sawa na Mungu, mawazo yangu ni safi, moyo wangu ni safi, na wewe uko safi.
Wanyalo somo ndiko to tek. An kaka jakwath, an kare gi Nyasaye. Pacha ler, chunya ler, in bende iler.
Tukisoma andiko, nabii anasema andiko linaposomwa
Ka wasomo ndiko, janabi wacho ni somo ndiko kisomo,
Mungu tayari amekuja kwa ushirika.
Nyasaye oselor e chokruok.
Praise God.
Ruoth opaki.
Na tukisoma hiyo andiko, mazingira ikiwa safi,
To ka wasomo ndiko no, ka lwasi ler,
tutaamrisha mapepo na itaenda.
wabiro chiko jochiende to gibiro dhi.
Praise God.
Ruoth opaki.
Kwa sababu Mungu neno lake akilituma lazima litimize kusudi ambalo amelituma.
Nikech Nyasaye wachne kooro nyaka ochop dwaro mane oorone.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Sasa shetani anajua maandiko.
Koro Satan ong'eyo ndiko.
Shetani anajua neno.
Satan ong'eyo wach.
Na wakati unavunja neno,
To kendo sama iketho wach, ng'eyo
unajua mimi Mungu akinituma mahali,
an Nyasaye koora kamoro.
sijaona penye Mungu anashindwa.
Pok anene kama oloye Nyasaye.
Niko na testimony mingi sana.
An gi neno mang'eny.
Sijaona Mungu akishindwa.
Pok aneno ka Nyasaye olo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Lakini
To
Mungu
Nyasaye
hawezi shuka mahali pachafu.
ok onyal lor kama olil.
Mungu anataka mazingira mazuri.
Nyasaye dwaro lwasi maler.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mazingira mazuri.
Lwasi maler.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nimekuwa Chuka,
Asebedo Chuka.
kuna mzee alikuja akiwa na kansa.
Nitie jaduong' moro nobiro ka nigi kansa.
Imekula sehemu za uume
Ne ochamo duong'ne,
na nyuma yake na mgongo na wapi.
toke gi kamanadi.
Bwana asifiwe sana. So tukasoma, tukamuongea kuhusu neno,
Koro nwawacho mana wuoyo mana kuom wach Nyasaye.
na wakati nilimwombea
To sama nalamone,
alipona kansa.
nochango kuo kuom kansa.
Juzi nimekuwa huko, kuna testimony.
Nyocha naa kuro nitie neno.
Anashukuru Mungu akisema ni asante.
Oduoko ne Nyasaye erokamano.
Praise God.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Mungu hawezi shindwa.
Nyasaye ok dilo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mungu hawezi shindwa.
Nyasaye ok dilo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Sikia hapa vile nabii anasema.
Winj ane kaka janabi wacho ka.
Hii ni message inaitwa love.
Mae en ote iluonge ni hera.
Love.
Hera.
Number 15.
Namba 15.
Wenye unaandika 570519E. Number 15 anasema, what is it?
Owacho, en ang'o?
It is that creative power
En teko mar chwech.
that's upon the people that create an atmosphere around where they are at.
Teko mar chwech mani kuom ji ema loso lwasi kama gintie.
Yes. Teko mar chwech.
Hiyo ni nguvu ya uumbaji.
Kanisa.
Kanisa.
Mnaamini mko na nguvu za uumbaji?
Bende uyie ni un gi teko mar chwech.
Haleluya.
Haleluya.
Kwani Roho Maler mani yudo na marango?
Kwani hiyo Roho Mtakatifu ulipata ni ya nini?
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Roho Maler en Nyasaye owuon.
Na nguvu za Mungu ziko ndani ya Roho Mtakatifu.
To teko mar Nyasaye ginie Roho, ei Roho Maler.
Nguvu za ufufuo.
Teko mar chier.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Sasa sikiza.
Kawuono winji.
Sikiza.
Winji.
Praise God.
Ruoth opaki.
Roho Mtakatifu
Roho Maler
mnaitengenezea mazingira.
uloso ne lwasi.
Ukiwa uko shambani, unaongea nini?
Ka in e puodho, iwacho ang'o?
Unatembeaje?
Iwuotho nade?
Unafanya nini?
Itimo ang'o?
Mawazo yako ni nini iko ndani?
Pachi no ang'o manitie?
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Kile Mungu anahitaji.
Gima Nyasaye dwaro.
Mkitaka muone Mungu kwa hii kanisa, ukitaka kuona viwete wakitembea, ukitaka kuona magonjwa yote ikishindwa na ikienda,
Ka udwaro ni mondo une Nyasaye e kanisani, ka udwaro neno pudhe kawuotho, ka udwa neno ka tuoche duto iloyo kendo dhi, wach Nyasaye gi Roho mar Nyasaye nigi teko mar pudho jochiendego gi lop tiendgi.
neno la Mungu na Roho wa Mungu ako na nguvu ya kung'oa na kung'oa hiyo mapepo. Praise God.
Ruoth opaki.
Kila anahitaji ni mazingira, mazingira safi.
Gimodwaro en mana lwasi, lwasi maler.
Wewe penye uko hapana kaa kama manamba.
In kama intie, kik ibed kaka manamba.
Unajua sasa hivi waamini wanakaa kama manamba.
Ing'e ni sani jomoyie chalo manamba.
Akiwa sokoni amejisahau.
Ka en e chiro to okiare.
Akiwa barabarani amejisahau.
Ka en e ndara okiare.
Hata wahubiri wamejisahau.
Kata mana joyalo osebedo makiare.
Nilikuwa naambia ndugu mwingine, nilikuwa nasema mahali kuna unapata pastor wengine anauza hata omena ama vitu sokoni.
Nonwang'o wacho kamoro. Nwang'o ka jakwath moro uso omena kata uso gik moko e chiro.
Nabii anasema ninaheshimu
Janabi wacho ni aluoro
mtu ambaye ako na msimamo.
ng'ano man gi chung',
Mtu ambaye ako na msimamo.
ng'ano man gi chung'.
Mimi kuna wakati nilienda kusaidia pastor mwingine, nikapata boma lake imekuwa heli ya masengenyo.
An nitie kinde nadhi konyo jakwath moro. Nanwang'o ka dalane en gehena mar kuoth.
Ndugu analete vituko za wengine wanaongea,
Owadwa kelo gik ma ji otimo to giwuoye.
vituko za makanisa zingine wanaongea,
Gik manie kanise moko giwuoye.
vituko za pastor wengine wanaongea.
Gik manie jokwath moko giwuoye.
Mimi nikatangaza msimamo
Ma an nalando chung' mara kaka Daniel.
kama Danieli, hata kama niko Babiloni sitajichafua.
Kata ka an Babylon, ok abi lilora.
Haleluya, praise God.
Haleluya. Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
So wakiwa kwa hiyo masengenyo, nikawaambia wandugu, pastor, hii ni hatari, hii itakuangamiza, umejifungulia mwanya.
Koro ka gin e kuothno, nawacho ne jowete, jakwath, ma hatari, ma dhi tieki. Iyawo fuo.
Na mimi sitaki kukaa kwa hiyo.
An ok adwa bet e mano.
Hiyo kitu nilikula huyo pastor nikamwangamiza na nyumba yake mpaka leo.
Gino nochamo jakwadhno motieko gi ode nyaka kawuono.
Na hawa ndugu wa masengenyo kubeba huku na huku,
Jowetego ma jokuoth mating'o koni to kelo koni.
maboma zao zimeharibika.
Miechgi okethre.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Neno la Mungu liko imara.
Wach Nyasaye ochung' motegno.
Lazima uwe na msimamo.
Nyaka ibed gi chung'.
Dada, Mungu alikuita peke yako.
Nyaminwa Nyasaye noluongi kendi.
Ndugu, Mungu alikuita peke yako.
Owadwa Nyasaye noluongi kendi.
Wewe ndio utajibu mbele za Mungu.
In mibiro duoko e nyim Nyasaye.
Huyo unafanya bodaboda.
In igo boda boda.
Praise God.
Ruoth opaki.
Lazima utangaze msimamo.
Nyaka iland chung' mari.
Praise God.
Ruoth opaki.
Ndio maana kuna kazi zingine kama waaminio hatuwezi kufanya kwa sababu ya mbinguni, kwa sababu ya kusimamia neno na utakatifu.
Mano emomiyo nitie tije moko kaka jomoyie ok wanyal timo nikech polo, nikech chung' ne wach maler.
Praise God.
Ruoth opaki.
Wacha nikwambie, ukiwa hapa ndugu, hautafaulu kama wewe unafanya bodaboda.
To mondo awachni, ka in kowadwa ok ibi dhi maber kitimo bodaboda.
Kama uko hapa unafanya kazi ya bodaboda, hiyo kazi wachana nayo.
Ka in ka tigo bodaboda, tijno werigo.
Omba Mungu akupe kazi nyingine.
Lam Nyasaye omiyi tich machielo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Kwa sababu bodaboda utapata wamama warembo wamevaa maskati fupi fupi, wanakuambia nipeleke sijui wapi, ako tayari kulipa hata 1000,
Nikech bodaboda ibiro nwang'o mine ma jobeyo. Girwako skete machieko chieko. To gach ni tera kama nade? Oikre mar chuli kata 1000.
lakini atakuwa amekupotosha, atakuwa amekuharibu.
Kata kamano, obro lali, obro kethi.
Praise God.
Ruoth opaki.
Kuna kazi zingine kwa sababu ya utakatifu, kwa sababu ya mbinguni, kwa sababu ya neno, lazima tuziache.
Nitiere tije moko nikech ler, nikech polo, nikech wach, nyaka wawegi.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Nabii anasema ukiona unafanya kazi yoyote, ukiona unafanya kazi yoyote,
Janabi wacho, sorry. Kineno ka ng'ato tiyo tich moro amora,
kazi yoyote yenye unafanya na mazingira yenye unakaa, kama ni mazingira ya kukuchafua, hiyo kazi itakuangamiza.
tich moro amora mitiyo gi lwasi mibete, ka en lwasi malili, tijno biro tieki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mungu ametuita kwa utakatifu
Nyasaye oluongowa gi ler kendo dwaro ni mondo wachung' ne mano.
na anataka tusimamie. Praise God.
Ruoth opaki.
Mimi kuna wakati nilikuwa na shida,
An nitie kinde mane an gi chandruok.
nilikuwa naambia pastor tukipiga story,
Nawacho nega jakwath ka wago mbaka.
ni vizuri kutafuta mapenzi ya Mungu kwa kila kitu.
En gima ber mondo idwar imany dwach Nyasaye e gimoro amora.
Saa hii Ukitaka kuwa tajiri ni haraka sana.
Sani eri. Sani kidwa mew to inyalo mew mapiyo ahinya.
Na tena ukitaka kuanguka ni dakika moja.
Bende kidwa lwar bende dakika achiel.
Wewe jiachilie tu kwa shetani kidogo, kesho umeenda.
In jwang'rie ne Satan matin to kiny iserumo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Sasa kuna siku nilifinywa na hali.
Koro Nitie chieng' moro mane hali odiya.
Nikataka kufanya bodaboda.
Mana adwa timo bodaboda.
Na nilipotaka kujaribu hiyo kazi,
To kana adwa temo tijno,
Mungu akaniambia hiyo achana nayo.
Nyasaye nowachona ni mano werigo.
Hiyo achana nayo.
Mano werigo.
Kwa sababu ukienda kwa stage, hawa bodaboda wanaongea tu mambo ya wanawake.
Nikech kidhi e stage, Jo bodaboda go go mana mbekni mag mon.
Wanaongea mambo machafu.
Giwacho mana weche molil.
Wanaongea vitu mbaya mbaya.
Giwacho mana weche modwanyore.
Na wengine ni wezi.
Moko gin jokuoye.
Wengine ni majambazi.
Moko gin jomecho.
Hiyo mazingira hiyo.
Lwasi no.
Huwezi kufaulu kama Mkristo.
Ok inyal dhi maber kaka Jakristo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
So kuna mambo mengi lazima tupigane nayo ili Mungu akae katikati yetu.
Koro nitie gik mang'eny ma nyaka wakedgo mondo Nyasaye obed e dierwa.
Ili Mungu atembee katikati yetu.
Mondo Nyasaye owuoth e dierwa.
Nilikuwa nafanya kibarua kwa Mumias Sugar.
Natiyo ga Mumias Sugar.
Nikawekwa kusimamia mafuta.
Ma oketa ni mondo achung' ne mo.
Hiyo mafuta ya bosa.
Mo mar doza.
Ile ya kumopea matinga na hizi mani za kuchimba barabara.
Miole tingni mapayo nderni.
Kwa nini?
Nikech ang'o?
Walinichunguza.
Ne gitimo nonro Ma ginwang'o ni ma ng'ama jaratiro.
Wakaona huyu ni mtu mwaminifu. Huyu ni mtu straight.
Ng'ani oriere.
Uaminifu wako.
Rieruok mari.
Kuwa mwerevu pia.
Bed ibedgo mariek.
Kuna vitu zingine hata ukiona kwa kijiji unasema kuwa mzee wa mtaa, chunga sana.
Nitie gik moko ma kineno kata ni koro idwa bet jaduong' gweng'.
Bwana asifiwe sana.
Ahinya.
Kuna kazi zingine ni mzuri, lakini lazima upambanue mwisho na kupeleka wapi.
Nitie tije moko mabeyo. Kata kamano Nyaka iyang ni to gikone oteri kanye.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Sasa wakanichagua.
Koro ne giyiera.
Wewe simamia mafuta.
In koro chung' ne mo nikech in ng'ama jaratiro.
Wewe ni mwaminifu. Na unaona hapa kila mtu ni mwizi.
Neno kae Ka ji te gin jokuoye.
Kila mtu anataka hiyo mafuta muibie.
Ji te dwaro ni mondo ikwalnegi e morno.
Nichotee bwana.
Tuomna.
Ukienda kupimia mtu anataka umpe extra.
Kidhi pimo ne ng'ato To dwaro ni mondo imiye mokalo kanyo.
Akupee kwa 200.
Mondo omiyego omiye 200.
Nani atakataa pesa?
Ng'ano mabiro tamo
Umelala njaa nyumbani, hauna pesa, hauna chakula, mtu akwambie ni 500 ndio ile mwagie bwana.
Isenindo kech. Isenindo kech ng'ato miyi 500 ni kaw mae iolna.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Tuko pamoja.
Wan kaachiel.
Sasa nikawa adui.
Koro Koro nabedo jawasigu.
Mungu akaninong'onezea.
Ma Nyasaye nowuoyo koda.
Kuna watu hata walikuwa wameamua tutakuua.
Nitie joma noseng'ado kata ni in wabiro negi.
Tutakuua.
Wabiro negi.
Umekuja kutuzuia mahali pa kukula.
In ibiro kethonwa kar chiemo.
Tutakumaliza wewe.
In wabiro tieki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Na ujue wakati huo nikasave milioni 2.
Ing'eyo kinde no. Sorry.
Nikasave milioni 2.
Nareso negi milioni 2.
Kampuni milioni 2.
Milioni 2.
Yenye ilikuwa inapotea.
Mane lal.
Na zaidi.
Gimokalo kanyo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Sasa kila mtu alikuwa ananiona wewe ni pepo.
Koro ji te nena ni ma Satan.
Wewe ni pepo.
Ma Satan.
Wewe ni pepo.
Ma Satan.
Kwa nini?
Nikech ang'o?
Umetuzuia kukula.
Igeng'onwa. Igeng'onwa chiemo.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Wacha niwaambie ndugu na wadada.
Mondo awachnu
Kusimamia utakatifu ni kuchukiwa.
Kichung' ne ler to nyaka piny sin kodi.
Utasimamia utakatifu utatengwa.
Kichung' ne ler ibiro kwedi.
Praise God.
Ruoth opaki.
Huyu bibi mwenye unaona
Jaoda muneno ni en ler
yeye utakatifu ilifanya watu wa kwetu wakalikataa.
Nomiyo jodalawa notamre.
Kwa nini?
Nikech ang'o?
Nataka kufanya mila ya Wajaluo.
Gidwa timo kwero mar joluo.
Ok inyal tero dhiang'
Huwezi kupeleka ng'ombe
kapok owadu maduong' otero dhiang'.
Kabla ndugu yako mkubwa hajapeleka ng'ombe.
Ok nyal timo arus.
Huwezi kufanya harusi.
Wan e jodongo ka.
Sisi ndio wazee hapa.
Wan ema wawuoyo ka.
Sisi ndio tunaongea hapa.
Wan e jodongo gweng'.
Sisi ndio wanakijiji.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God.
Ruoth opaki.
Mpaka wenye walikuwa na pesa wangenisaidia walinitema.
Sorry. Jok mane nigi pesa mane nyalo konya nong'ula.
Praise God.
Ruoth opaki.
Hata ndugu za baba yangu mamilionea walinitema.
Kata owete wuonwa ma jomilionea nokweda.
Na wakaambia mama, usijaribu kwenda kwa hiyo vitu.
Magiwacho ne minwa, Ni kik itemie dhi e gigo.
Praise God.
Ruoth opaki.
Sikia, mtu mmoja mikononi mwa Mungu inatosha.
Winji. Ng'ato achiel Nyasaye oromo.
Praise God. Mungu hahitaji watu wengi.
Nyasaye ok odwar ji mang'eny.
Mungu hahitaji umati wa watu.
Nyasaye ok dwar ji mang'eny.
Anahitaji mtu mmoja ambaye anampenda, ambaye amemsimamia na atafanya kazi na yeye.
Odwaro ng'ato achiel mohere, mochung'ne, obiro tiyo kode.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Ruoth opaki.
Ni heri ukataliwe, ni heri upoteze kila kitu, ni heri upoteze pesa zote, ni heri upoteze marafiki wote, ni heri upoteze kila kitu, lakini ubaki na Yesu.
Ber mondo kwedi. Ber mondo tuoni gik moko duto, omayi pesa duto. Ber mondo osiepe duto okwedi. Lakini gi Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Ruoth opaki.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Sasa watu wanasema kata faulu.
Koro
Jachien be wuoyo ok obi nyalo, wadwa neno.
eti hata shetani anaongea.
Ng'ama onge kata sumoni,
Huyu mtu ambaye hata hana hata sumuni,
ng'ama onge nyuma gi mbele, wadwa neno kobiro kendo nyakoni.
hana mbele wala nyuma. Tunataka kuona kama atamuoa huyu binti.
Bwana asifiwe sana.
Ruoth opaki.
Praise God. Mungu akanizungumzia. Mungu akanizungumzia.
Nyasaye oloso koda.
Akaniambia nitafungua milango.
Onyisa ni adhi yawo dhoudi.
Umenisimamia, nitafungua njia.
Chung'na, adhi yawo yo.
Praise God. Na utafanya harusi.
Kendo idhi timo arus.
Praise God. Sikia, Mungu akafungua njia, akapeana njia.
Winji. Nyasaye noyawo yo. Ochiwo yo.
Nikapata ng'ombe ya 40,000, nikapata 20,000, nikapeleka kwa kina dada.
Ayudo dhiang' mar 40,000. Ayudo 20,000 moro ma atero kod nyaminwa.
Haleluya.
Amen.
Na kabla hiyo, baba ya dada alifanya pre-wedding.
To ka mano pok notimore, min nyaminwa notimona pre-wedding.
Praise God.
Amen.
Alifanya pre-wedding.
Otimo pre-wedding.
Na kabla hata sijampea ng'ombe.
To kamano, kata kapok amiye dhiang', winji.
Sikia, Mungu hawezi kushindwa.
Nyasaye ok nyal lo.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Amen.
Mungu hawezi kushindwa.
Nyasaye ok nyal lo.
Mungu anahitaji utakatifu.
Nyasaye dwaro ler.
Bwana asifiwe sana. So wamebaki wanaangalia.
Koro ne gidong' ka ging'icho, girito, gikwano ndalo.
Tunaangalia. Wanahesabu masiku. Kama bado wanahesabu masiku, nikapata wamama kanisani, wadada wakasimama na mimi kama mama,
Kapod gikwano ndalo, ayudo nyimine e kanisa, mine madongo, gichung' koda kaka minena, moko chung' koda kaka wuonena, wadhi mwatieko nyombo.
wengine kama baba. Tukaenda tukamaliza. Maandiko inasema Mungu atakupa mama wengine, wadada wengine, wandugu wengine.
Ndiko wacho, Nyasaye biro miyi mine moko, wuone moko, owete moko.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God. Sasa usiinamie ndugu yako wa mwili kwa sababu ako na pesa.
Koro kik ikulri ne owadu mar ringruok nikech ionge pesa.
Usiinamie ndugu yako, usiinamie dada yako.
Kik ikulri ne owadu, kik ikulri ne nyaminu, kodwaro ni itim tim kwere, kodwaro ni itim gike, werigo.
Anataka ufanye mila, anataka ufanye mambo yake. Wachana nayo, simama na neno.
Chung' gi wach.
Praise God. Hiyo vita utashinda, hiyo vita utashinda.
Lwenyno ibiro loyo. Lwenyno ibiro loyo.
Ukisimama na neno, ushindi lazima.
Kichung' gi wach.
Neno la Mungu lazima likupe ushindi.
Loch ochuno. Wach Nyasaye nyaka mi loch.
Praise God.
Amen.
Sikia.
Winji.
Haleluya. Sikieni.
Winjuru.
Mungu ni tajiri.
Nyasaye en jamwandu.
Mungu si maskini.
Ok en ng'ama odhier.
Sikieni wadada, sikieni wandugu, vijana wenye hamjaoa.
Winjuru nyimine. Winjuru owete. Un ma pok ukendo.
Usiinamie shetani. Usiinamie shetani.
Kik ikulri Satan. Kik ikulri ne Satan.
Mungu si maskini.
Nyasaye ok odhier.
Mungu ni tajiri.
Nyasaye jamwandu.
Praise God. Oh, hallelujah. Mungu si maskini.
Ok odhier.
Sasa unakuzungusha zungusha, unakuzungusha kwa na unakosa msimamo.
Koro giruondi koni gi koni. Alafu iyudo ni ionge chung'.
Eh? Nilisimama.
An nachung'.
Sasa sikia, Mungu akafungua njia.
Koro winji. Nyasaye noyawo yo.
Kila kitu kaenda sawa sawa.
Ma gik moko te odhiyo makare.
Kaenda pre-wedding.
Mwadhi e pre-wedding.
Tukamaliza.
Mwatieko.
Tukafanya harusi ya ajabu.
Watimo arus maber.
Tukamaliza pre-wedding.
Watieko pre-wedding.
Tukarudi harusi.
Waduogo e arus.
Harusi, wacha niwaambie, tunahubiri Yesu aliye hai.
To e arus, we anyisu. Wayalo Yesu mangima.
Ule Yesu aliyebadilisha samaki.
Yesu no, mano loko rech.
Haleluya.
Amen.
Yesu aliyebadilisha mkate.
Mano medo mkate.
Ikalisha watu zaidi ya 5,000.
Mopidho 5,000.
Hata leo, hata leo yuko hai.
Haleluya. Entie kawuono, kata kawuono. Ongima.
Yuko hai.
Ongima.
Yesu yuko hai.
Yesu no ngima.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kuwalisha hata saa hii.
Onyalo kata pidhou sani.
Anaweza kuumba mikate hapa.
Onyalo chweyo mkate ka.
Anaweza kuumba kila kitu hapa.
Onyalo chweyo gik moko duto ka.
Praise God.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. So shetani asitoe imani yako kwa neno.
Koro Satan kik gol yie mari e wach.
Unaangalia watu, unaona hao matajiri ndio unawainamia.
Ing'iyo jomwandu to koro gin ema ikulri nigi.
Bwana asifiwe sana. Sasa siku ya harusi Mungu akafungua njia.
Koro chieng' Arus. Nyasaye noyawo yo.
Nikapata ng'ombe, nikapata kuku, nikapata nini?
Wayudo dhiang', ayudo gwen, Ayudo gigo.
Mtoto wa maskini, mtoto yatima.
Nyathi ng'ama odhier. Nyathi kich.
Baba na mama wote wamenikataa.
Wuonwa gi minwa duto okweda.
Sasa wewe ni baba yako ni Mungu peke yake.
Koro in wuonu en Nyasaye kende.
Mungu alihakikisha, kwa sababu nimemsimamia, nimesimama na neno, nimesimama na utakatifu, sikujichafua.
Nyasaye noneno nikech nachung' Achung' gi wach. Achung' gi ler. Ok nachidra.
Alipeana njia ya kila kitu, hata magari ya kufanya siku ya harusi
Nochiwo yo mar gik moko duto. Nyaka mtokni manotigo chieng' arus.
akaleta.
Okelo.
Praise God.
Amen.
Sasa sikia, Mungu akawaleta kushuhudia wale ndugu za Joseph.
Koro winji. Nyasaye nokelogi mondo gibed joneno. Owete Joseph ka.
Wakati Joseph aliinuliwa, Mungu aliruhusu waende washuhudie.
Seche mane Joseph oting' malo, Nyasaye nochiwo mondo gidhi mondo gibed joneno.
Hata wewe, hata wewe ukisimama, hao watu watashuhudia.
Kata in, kata in, kichung', jogo biro bedo joneno.
Praise God. Mungu atawaita washuhudie, na watasema, watasema hakika huyu anaabudu Mungu wa kweli.
Nyasaye biro luongogi gibed joneno. To gibiro wacho, gibiro wacho ni kuom adier, jalni lamo Nyasaye madier.
Haleluya. Praise God. Wakakuja kushuhudia.
Gibiro bedo joneno.
Wacha tuone.
Waneye.
Unajua tulienda matanga, tulikutana na Pastor Uma kule Luanda.
Nwadhi e liel Luanda mwaromo gi owadwa Uma, Pastor Uma.
Matanga ya dada mwingine masikini sana.
Liel mar nyaminwa moro modhier ahinya.
Sasa watu walikuwa wanakuja, wacha tuone.
Koro ji ne biro ni we wadhi waneye, wadhi waneye.
Gibiro chiemo.
Watu watakula.
Ibiro neg dhiang'.
Ng'ombe itauawa. Eh?
Giketre ni gilemo.
Wanajifanya wanaomba.
Giketre ni Jokristo.
Wanajifanya ni Wakristo.
Gin gi msimamo mager.
Ati wana msimamo mkali.
Wacha tuone.
Waneye.
Walipokuja, Mungu aliwaibisha.
Kane gibiro, Nyasaye nokuodo wigi.
Mungu alipeana chakula ya kutosha,
Nikech chiemo nochiw moromo.
mang'ombe za kutosha kwa hiyo matanga, na watu wakashuhudia.
Dhok ne oromo. E lielno. Ma ji obedo joneno.
Praise God. Sasa harusi yangu walipokuja, wakakuja na uoga,
Koro arusa, kane gibiro, gibiro gi luor.
fanya mpango, wakawekwa kwa high table
Watimo chenro. Oketgi e mesa maduong'
na chakula ikawekwa, masoda, manyama, makuku, wakakula mpaka wakaacha.
kendo chiemo iki, soda, ring'o, gwen, gi chiemo ma giweyo.
Sikieni wandugu na wadada, namalizia hapa.
Winjuru owete gi nyimine. Atieko gi ka.
Hiyo harusi watu walikula mpaka chakula ikabaki, mpaka watu wakabeba.
Arusno, ji nochiemo ma chiemo dong' ma ji oting'o.
Mungu wetu si maskini.
Nyasachwa ok odhier.
Praise God. Praise God. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe
Koro in
ukitaka uone Mungu, tengeneza mazingira.
kidwa neno Nyasaye, los lwasi.
Mazingira tu, kile umeamini.
Los alosa lwasi. Gino miyie.
Hii ujumbe yenye tumeamini, hatujaamini mwanadamu, hatujaamini nabii, tumeamini Yesu mwenyewe, kwa sababu kile nabii alituletea ni Yesu, kile kilifunuliwa ni Yesu, kile umepokea ni Yesu, na huyu Yesu anaweza yote.
Ote ni mano mwayie, ok wayie dhano, ok wayie janabi, wayie Yesu owuon. Nikech mano ma janabi nokelonwa en Yesu. Mano manoel en Yesu. Mano mirwako en Yesu. To Yesu ni onyalo duto.
Praise God. Ila alikuwa na nabii, ila alitembea kule Joseph, hata hapa.
Gin ka ne gi janabi. Nowuotho Jeffersonville kucha. Kata kae.
Praise God.
Amen.
Anaweza tembea, anaweza fanya chochote, mradi mradi mazingara.
Onyalo wuotho. Onyalo timo gimoro amora. Tek. Tek. Ni iloso lwasi.
Praise God.
Amen.
Nawaambia hivi, sikizeni, Mungu hajabadilika, Mungu hajabadilika, Mungu hajabadilika.
Anyisou kama. Winjuru. Nyasaye pok olokore. Pok olokore. Pok olokore.
Alipokuwa na mitume, Yesu mwenyewe akawadhihirishia nguvu zake, kuponya kila wagonjwa, kufufua maiti, kufanya kila kitu, kuponya vipofu.
Kane en gi joote, Yesu owuon noyango negi tekone, chango joma matuo, chiero joma otho, timo gik moko duto, Miyo muofni wenge, monyisogi
Na akawaambia, kabla mjaenda kufanya kazi hii, nendeni Jerusalem, nendeni Jerusalem.
kapok udhi timo tijni, doguru Jerusalem, Dhiuru Jerusalem.
Na mkienda Jerusalem, mpokee ahadi ya Roho Mtakatifu ndio muanze kazi.
To kudhi kuno, yuduru singo mar Roho Maler eka uchak tich.
Praise God. Walipoenda wakapokea Roho Mtakatifu.
Kane gidhi, ma giyudo Roho Maler, Nyasaye rito ga singone.
Mungu huweka ahadi yake, Mungu huweka ahadi yake.
Nyasaye rito ga singone.
Na akawa alikuwa amewaambia ishara hizi, ishara hizi zitaambatana na nyinyi, ishara hizi mtawekea wagonjwa mikono na wanapona.
Nonyisogi ni ranyisigi, ranyisigi biro luwre kodu, ranyisigi nukete joma tuo lwetu to jogo nochangi.
Praise God.
Amen.
Sasa walipopokea Roho Mtakatifu, sikia, kanisa la mitume ndio kipimo ya kanisa ya leo.
Koro kane giyudo Roho Maler, winji, kanisa joote, mane rapim mar kanisa ma kawuono.
Haleluya!
Haleluya.
Kanisa la mitume ndio kipimo ya kanisa ya leo.
Kanisa mar joote, mane rapim mar kanisa ma kawuono.
Hiyo kanisa, hiyo kanisa walidumu kwa umoja, walidumu kwa upendo, walidumu kwa moyo mmoja na wakadumu kwa utakatifu.
Kanisano, kanisano ne gidak e bedo achiel, ne gidak e hera, ne gin gi chuny achiel, kendo ne gidak e ler.
Sikia, Mungu alishuka, alitembea mpaka
Winji, Nyasaye nolor, nowuotho
Wagonjwa walikuwa wanakuja wanapita, wanapona.
Joma tuo ne kadhe chango.
Haleluya.
Haleluya.
Hata hapa Bondo, hapa Bondo, ule Yesu, ule Yesu anaweza kutenda.
Kata Bondo ka, Bondo ka, Yesu cha, Yesu cha Onyalo timo kendo.
Oh, haleluya. Praise God. Anaweza kutenda.
Onyalo timo.
Hajabadilika.
Pok olokre.
Praise God. Tuko pamoja. Hajabadilika.
Pok olokre.
Hajabadilika. Mkitaka muone Mungu,
Pok olokre. Kudwa neno Nyasaye,
mtengeneze mazingira.
losuru lwasi.
Mungu anahitaji tu mazingira.
Gima Nyasaye dwaro en mana hali.
Unajua tulikuwa tunapiga story na pasta, namaliza.
Wago mbaka gi jakwath. Atieko.
Shida ya watu wengi,
Chandruog ji mang'eny
ukiwakikaa hawaongei kutafakari mambo ya Mungu.
Ka gibet piny mbeknigi ok en mar paro matut kuom weche Nyasaye.
Unajua Daudi anasema, acha maneno
Daudi wacho ni we weche
ya mdomo yangu na kutafakari kwangu
mag dhoga gi paro matut mara mar chunya gi mago mok e chunya Mondo ginyal gibed mago makare e wang'i.
na kile kinatoka moyoni mwangu kikubalike mbele zako. Bwana asifiwe sana. So wewe unataka uone Mungu.
Koro idwaro Nyasaye.
Unajua watu wabarikiwe makanisani.
Ing'e ni ji ok gwedh e kanisa.
Unaweza kuja hapa pastor na kuombea ubarikiwe.
Inyalo biro ka jakwath lamoni to gwedhi.
Unakuja hapa pastor niombee biashara haifanikiwi.
Ibiro ka ni jakwath lamne ohanda to ohandi ok dongre.
Pastor niombee sijui magonjwa kwa nyumba haziendi.
Jakwath lamna tuoche e ot, tuoche go onyonre ok dhi.
Si ati ule Mungu amebadilika wa Branham.
Ok ni Nyasach Branham cha olokre.
Huyo Mungu angali yako.
Nyasaye no pod ngima.
Lakini shida, wewe uko kwa boma yako, uko kwa masengenyo tu, mambo machafu machafu, Alafu nakuja mbele ya uwepo wa Mungu, Unatarajia kuona Mungu namna gani?
To chandruok en ni in e dalani dich mana gi kuoth, weche molil. Tibiro e chieng' ma Nyasaye, Tigeno neno Nyasaye.
Bwana asifiwe sana. Praise God. Mungu hajabadilika.
Nyasaye pok olokre.
Mungu kila anahitaji ni mazingira.
Gino modwaro En lwasi.
Neno la Mungu lazima litimize kusudi ambalo Mungu amelituma.
Wach Nyasaye nyaka ochop kare dwache Mano ma Nyasaye nooro.
Kama Mungu amenituma hapa, na si ati nimejileta mwenyewe.
Ka Nyasaye oora ka, To ok en ni akelra awuon.
Kama nimewaletea neno, na hilo neno Mungu amelikusudia lilete baraka ndani yenu, lilete ukombozi ndani yenu, na mlipokee, Lazima mtakombolewa, lazima mtabarikiwa, lazima mtaponywa.
Kakelonu wach, wachno Nyasaye ochano ni mondo otimre kamano, mondo okel gweth e iu, mondo ogonyu, kendo rwake. Ibiro gonyu, Ibiro gonyu, Ochuno ni ibiro changi. Haleluya.
Praise God.
Hallelujah. Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu hajabadilika.
Nyasaye pok olokre.
Ni sisi tunasumbua Mungu.
Wan wachando Nyasaye.
Najua nilikuwa naambia pastor,
Anyiso jakwath,
mimi siri moja Mungu amenipea.
An maling'ling' achiel ma Nyasaye omiya.
Napenda kujiweka wakfu sana.
Ahero chiwra ahinya.
Huwa sitaki kupeana nafasi kwa mawazo chafu.
Ok adwa chiwo thuolo ne paro molil.
Unajua shetani anaingia tu
Ing'e ni Satan donjo adonja
akipata nafasi. Ukirelax kidogo, ukirelax tu kidogo, ndio tunaambiwa soma neno kila wakati, tafakari juu ya Mungu kila wakati,
koyudo thuolo, kiyweyo matin, kigalri matin. Emomiyo inyisowa ni som wach kinde ka kinde. Par matut kuom wach Nyasaye kinde ka kinde.
ndio shetani asipate mwanya.
Mondo eka Satan kik yud thuolo.
Lakini saa hii shetani anaingia.
To Satan, sani Satan donjo.
Dada mwingine, wacha niwaambie, nimemaliza.
Nyaminwa moro, we anyis,
Aliruhusu mwanya, Shetani akamuingia na akaiba mawazo yake.
nochiwo thuolo matin. Ma Satan odonjo mokwalo pache.
Sasa akawa anafikiria, anasumbukana, anasumbukana,
Koro bedo ka paro chande.
Anataka aoleke.
Dwaro ni mondo okende.
Sasa hiyo mawazo imemuingia ikamlewesha,
Koro paro mar nodwaro ni okende nodonjo momere.
Na hiyo mawazo ikaingia mpaka ikaleta shida hata mwili sasa inamsumbua.
Paro no koro ochako miyo kata dende ochako chande.
Bwana asifiwe sana. I'm talking, mimi sihubiri sarakasi, I'm talking out of experience.
An ok ayal ayala gik moko ma ok naneno. Magi gin gik mananeno achien.
Sasa huyo dada alienda mpaka shetani akamuingiza kwa mtego.
Koro nyaminwa no Nodhi ma Satan okete otego.
Na unajua mtu akampigia simu, akamwambia sasa, unajua mimi ninakupenda na ningependa nikuoe.
Ting'eyo ng'ato gone simu. Mimi ng'e aheri. Adwa kendi.
Kwa sababu amefungua mwanya.
Koro nikech noseyawo thuolo.
Unajua mapepo ama shetani ni maroho.
Ing'e niya Satan gin rope.
Na maroho hupambanua.
To rope yangoga. Gifwenyoga.
Sasa akapigiwa simu, wakaanza mazungumzo.
Koro gone simu. Gichako mbaka.
Nikiwa mahali Mungu akanizungumzia, nikaona pepo mwanaume akiandama na anataka kuangusha, anataka kuchukua dada.
Ka an kamoro to Nyasaye oloso koda.
Neno dichuo moro kaluwore gi nyaminwa nodwa kawe.
Sasa nikiwa natoka hapo na ananipigia simu
Koro kawuok kanyo to ogona simu.
asubuhi, kuna mtu ameniongelesha, anataka kunioa, sijui nini nini.
Okinyi. Nitie ng'ama oloso koda, odwa kenda. En kama kama.
Nikamuuliza, dada, tangu lini mwaminio akaoleka na mtu wa dunia?
Apenjo nyaminwa, chakre karang'o ng'ama oyie okendi gi japiny?
Tangu lini?
Chakre karang'o?
Neno linapinga, neno linakataa.
Wach kwedo mano, wach odagi mano.
Bwana asifiwe sana. So unaona kiwango yenye mapepo inafanya kazi saa hii,
Neno oreya ma jochiende tiye sani,
unaweza kuwa wewe si msharati, haufanyi usharati physically.
inyalo bedo ni ok jachode, ok itim chode aching', inyalo neri ng'ama ler, to simu min go no ilil mogik.
Unaweza kuwa unaonekana wewe ni mtakatifu, lakini hiyo simu yenye uko nayo wewe umechafuka sana. Wewe na ule malaya analala kwa baa mnafanana, lakini hapa kanisani unatembea mpole.
In gi malaya manindo e ba uchal. To e kanisa ka iwuotho ki imuol, Nyasaye gwedhi, Nyasaye gwedhi, Mungu yu mwema.
God bless you. Bless you. Nyasaye ber. Dada ubarikiwe.
Nyaminwa Nyasaye gwedhi.
Na umeoza.
Titow.
Alafu watu wanasema mbona tuoni Mungu?
To ji penjo nang'o momiyo ok wane Nyasaye?
Bwana asifiwe sana. Yes. Eh? Hata wadada.
Kata nyimine.
Usikae tu nyumbani watoto wanafanya makosa makosa, alafu naruhusu pepo inakuingia pako na kasirika mpaka unaenda overboard. Mpaka unaanza kuongea kama mlalu, mwenda simu.
Nyimine, kik uyie ni nyithindo koro ketha ketha, alafu jachien donjo e iyi, mi koro ichak ibed mager mi ikal kiewo, koro ichako loso kara neko.
Wuogni, isina, jachienni, wuog mbele na.
Umbwa hii, shetani toka mbele yangu.
Nini?
Ang'o matimore?
Sio ni matusi.
To mago gin ayany.
Sio mwenda wazimu. Sasa alafu kuja mbele ya Mungu nataka Mungu ashuke.
Mano dong' en wich tach. To e mbele Nyasaye idwa ni mondo olor.
Iluongo nyathini guok.
Umeita mtoto mbwa.
Ichal ka baba u.
Unafanana na baba yako.
Guok kae ng'ama tiende ne richo richo ka.
Toka hapa mwenye mguu mbaya mbaya.
You see?
Ineno?
Gik bilago.
Vitu kama hizo.
Ok, si ati ni vitu vikubwa.
Ok ni gin gik madongo.
Mazingira yenye unatengeneza
Lwasi miloso
inahuzunisha Mungu au inapendeza Mungu?
bende ochwanyo Nyasaye koso more.
Bwana asifiwe sana. Mimi kuna msimamo mmoja niliamua.
Antie chung' achiel manakawo.
Wakati Mungu aliniita, nimekuwa kijana na sasa hii niko ninaendelea kuzeeka kwa neno.
Ka Nyasaye noluonga, asebedo rawera. Adhi mbele tiye wach.
Sikia, niliamua jambo moja.
Winji. Nang'ado wach achiel.
Siko tayari kushirikiana na upuzi.
Ok aikora mar lalra goyuma.
Ni heri nibaki peke yangu, lakini Mungu asiniache.
Ber mondo adong' kenda. To Nyasaye kik weya.
Kuna wakati lazima utangaze msimamo.
Nitie seche ma nyaka iland chung' mari.
Hawa wasichana wetu hawa wanamelewa mawazo ya kishetani.
Nyiwagi. Ipong'o wigi gi paro mag Satan.
Wacha niwaambie.
Winji.
Saa hii unapata, nimewaambia roho ya manamba.
Sani iyudo, anyisi ni roho mar manamba.
Unapata hawa wasichana, kijana anamwambia, wewe ni poa, uko smart.
Iyudo nyirigi. Wuoyi nyise, ni jaber, ing'aro.
Na sister anacheka anasema, kweli, ni sawa tu.
To nyaminwa nyiero ni ber, ber.
Umeshitikia wazo la shetani.
Iserwako pach Satan.
Vile tu umeitika, ni sawa tu.
Kaka iserwake ni berno.
Haukukemea shetani.
Ok ni chiko Satan.
Tayari hiyo ni spirit imekuingia.
Mano roho misemuonyo.
Umemeza hiyo roho.
Isemuonyo roho.
Kwa sababu Hawa kuanguka kwake alipokea wazo.
Nikech jogi Hawa lwar mar Hawa norwako paro.
Na hiyo wazo ikaleta kifo.
Paro manorwako no ema nokelo tho.
Sasa hiyo wazo, sikia, namaliza.
Koro paro no. Winji. Atieko.
Unapata hata hawa vijana, wasichana wanaambia wewe ni msmart.
Iyudo kata roweregi. Nyako nyise ni ai kawuono ting'aro. To nyiero.
Umeniambia maneno mazito.
Nyisa weche mapek.
Unajua hiyo maneno.
Ing'e ni wechego.
Sasa sikia hiyo maneno yenye umesikia.
Koro winji. Wachno miwinjo.
Hebu tusome Jude chapter 1 verse 8.
Wasome Jude sura 1 kwan matindo 8.
Sasa unapata usiku hawa watu, tusome ndugu tumalize.
Iyudo otieno jogi. Somi mondo watiek.
Bwana asifiwe sana. Mnapata kitu ama tunapiga tu kelele?
Be iyudo gimoro?
Inaingia mahali ama inapita tu. Jude chapter 1 verse 8. Nataka kuonyesha kitu hapo.
Adwa nyisou gimoro kanyo.
Unasikia watu wanakuambia, Pastor, mimi nalala na wanaume usiku.
Iwinjo ka ji nyisi, jakwath, an anindo gi chuo otieno.
Nataka kuonyesha wengine wengi penye shida zinatoka.
Koro adwa nyisou moko kuomu kuma chandruoge wuok bila.
Hata wamama wengine wako hivyo na hata wanaume.
Kata mine moko ka, kata chuo.
Sikia verse 8 inasema nini?
Kwan matindo 8 mar Juda wacho nang'o? Wacho nang'o?
Inasema hivi.
Likewise, these filthy dreamers
Kamano bende joma leko dwanyruok ringruok, dwanyo ringruok,
defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities.
kendo gichayo loch, kendo gichayo kendo giyanyo joma nigi duong' maler.
Sikia, kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu.
Winji. Kamano bende joma lekogi dwanyo ringruok.
Sikia, umetupiwa neno.
Winji. Owitni wach moro.
Wewe ni msupu sana.
Jaber ahinya.
Sio bwana wako amekuambia.
To mano ok chuori emonyisi.
Kweli.
Iye ni adier, adier.
Ai, ai. Wewe ni msumati.
Kawuono ting'aro.
Umeongea hiyo maneno ni mzuri.
Wachno ber.
Una reason na shetani.
Mano koro in e mbaka gi Satan.
Sasa sikia.
Koro winji.
Hiyo ni tayari umepokea spirit.
Mano koro iserwako rohono.
Kwa sababu mwenye anakuambia wewe ni msupu, mtu akikwambia ni msupu anamaanisha nini?
Nikech ng'ama nyisi jaber no, ng'ato nyisi jaber tiende nang'o?
Ana lengo na wewe.
En niya, nitie gimotego kodi.
Anakutongoza. In other words, anajaribu ni kuku narushia mahindi.
Oseri. Ichal ka gweno miwito ne oduma.
Idwa mako gweno iwito.
Sasa we ni kuku nataka kushikwa, unatupiwa mahindi.
Sasa unatupiwa neno tamu.
Koro iwito ni wach mamit.
Wewe ni msupu unacheka.
Ijaber, inyiero.
Umepokea hiyo spirit
Iserwako rohono mar chode.
ya usharati. Sasa hiyo spirit ya usharati, wakati unaenda kulala usiku, mawazo yako ilipokea hiyo spirit ikakuingia, kwa sababu shetani ndiye alikunenea.
Koro roho mar chode no, seche midhi nindo otieno, pachi oserwako rohono modonjo ni. Nikech Satan moloso kodi, to seche modonjo, koro otieno isechako paro ni inindo gi mon.
Na wakati imeingia usiku, unaanza kuota unalala na wanawake, unajiona ukilala na wanawake, na wengine wasichana wanalala na wanaume.
Ineno kinindo gi mon. To nyiri to nindo gi chuo.
Kwa nini?
Ang'o miyo?
Ulipokea hiyo spirit.
Ni muonyo rohono.
Wakati mtu alikwambia wewe ni msupu, ukasema ni sawa, ulimeza hiyo spirit.
Seche ma ng'ato nonyisi ni jaber miyie minyiero miyiego, irwako rohono.
Praise God. Sasa sikia, unaweza kuwa hapa kanisani unatembea mnyenyekevu, unaonekana mtu mzuri, lakini wewe ni msharati wa kiroho.
Koro winji, inyalo bedo e kanisa ka, ineri ng'ama obolore, ineri ng'ama ber, ti in jachode mar kiroho, in jachode mar kiroho, ilil gi iye,
Wewe ni msharati wa kiroho, umechafuka na ndani, unatembelewa na shetani usiku.
ilimi gi Satan otieno.
Praise God. Ndio sababu tunaambiwa resist the devil, pinga shetani.
Omiyo inyisowa tamre Satan, kwede, okelo paro moro amora, kwedi, kwedi, kendo idage.
Shetani akileta wazo lolote, pinga, pinga, pinga. Praise God. Shetani akwambia chochote, kataa.
Satan konyisi gimoro amora, dagi gino.
Praise God. Ndio unabaki mshindi.
Kanyo kibiro dong' jaloch.
Na unapobaki mshindi, sio unabaki tu mshindi, unabaki na Mungu karibu na wewe.
To kidong' jaloch, ok ni mana jaloch kende. Nyasaye bende bedo machiegni kodi.
Hallelujah. Praise God. Tunataka kuwa karibu na Mungu.
Donge wadwa bedo machiegni gi Nyasaye?
Mwimbaji anasema karibu na wewe.
Jawer wacho ni machiegni kodi.
Tunataka tuwe karibu na Mungu.
Wadwa bedo machiegni gi Nyasaye.
Dada, ukiwa karibu na Mungu utasikia sauti ya Mungu.
Nyaminwa kin machiegni gi Nyasaye ibiro winjo dwonde.
Ndugu, ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakuongelesha.
Owadwa kin machiegni gi Nyasaye obiro loso kodi.
Ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakufunulia maisha ya boma lako.
Kin machiegni gi Nyasaye obiro fwenyoni ngima mantie dalani.
Ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakufunulia mambo ya kesho.
Kin machiegni gi Nyasaye obiro yienoni weche ma kiny.
Praise God. Mungu anahitaji mazingira.
Nyasaye dwaro lwasi.
Mukitengeneza mazingira mazuri, hapo ndio Mungu anafanya kazi.
Kuloso lwasi makare, kanyo Nyasaye tiyoe.
Na neno lake linabaki kuwa lile lile.
Kendo wachne dong' achiel, mano mok lokre.
Habadiliki. Tusimame.
Waa malo.
Ningependa tuimbe hiyo wimbo karibu na wewe.
Nahero mondo wawer wer ma karibu na wewe.
Tuabudu dakika kama 5.
Wa lame dakika 5 kama
Alafu tuende nyumbani.
kwa
Naamini mmepata kitu.
an gi yie yudo gimoro.
Praise God. Inakuwa namba ngapi?
Werno en namba di?
Namba 20 what? 27. Ambia Mungu jambo na uambie Mungu kwa kuhusu hii mikutano
Nyis Nyasaye wach kendo iwuoye gi Nyasaye kuom chokruogegi.
asikupite, bali akubariki na kunenea.
Kik okadhi, to mondo ogwedhi kendo olos kodi.
Karibu.